Na mtazamaji wa Choice Sports, ni siku nyingine tena tunaenda kuzungumza masuala mbalimbali ya kimichezo, na leo nipo na mchambuzi nguli hapa Tanzania, Bana Nasri Alfani. Mzee mwenzangu, mambo vipi?
Safi, alhamdulillah. Vipi?
Mambo yanaenda?
Shwari kabisa, alhamdulillah.
Basi moja kwa moja tuzungumze yale yaliyojiri mara baada ya kurejea kwa ligi ya NBC kwa timu mbalimbali, hasa hizi kongwe Simba na Yanga. Mwenendo wao, baadhi ya watu wamesema kwamba wana mwenendo mzuri, hasa tukiangalia klabu ya Simba na Yanga. Tuanze na Dar es Salaam Young Africans ambao mwanzo hawakuwa na mwenendo mzuri, lakini sasa hivi still kama wamejipata hivi mzee wangu.
Mwanzo hawakuwa na mwanzo mzuri. Naona Young Africans kwenye mzunguko wote wa kwanza wamekuwa na takwimu nzuri tu za kusanya alama.
Walisare dhidi ya Kagera Sukari, ikaonekana kwamba performance ya Yanga tofauti na ile ya kabla ya mashindano ya AFCON hayajaanza.
Yani toka ligi irudi. Of course toka ligi irudi nafikiri bado Young Africans hawajaipata ile performance yao ambayo wameanza nayo ligi. Kwenye hizi mechi nne sawa wanashinda, lakini bado haija ile performance ambayo yenye kuridhisha kwa kiwango hicho. Hata mechi yao ya mwisho dhidi ya Prison uliona jinsi ambavyo mpira ulikuwa, ni dakika 20 tu zile za mwanzo ndo Yanga alikuwa anaonekana hapo kwenye mchezo wao, lakini baada ya pale mpaka dakika 90 zinakamilika Yanga walikuwa hawapo kabisa kwenye control ya mchezo wao wa kawaida. Kwa hiyo performance ya Yanga toka ligi irudi bado haijawa nzuri, bado haijawa ya kushawishi kwa kiasi hicho. Diarra amerudi, tunategemea labda kuna kitu ambacho atakiongeza kwenye performance ya Yanga. Ni goalkeeper lakini bado ana mchango wake mkubwa sana kwa namna ambavyo Young Africans wanatengeneza mashambulizi yao kuanzia nyuma.
Unadhani urejeo wa Aziz Ki na Djigui Diarra kwa upande wa goalkeeping inaweza kubadilisha kitu kwa kikosi cha Yanga?
Of course kuna kitu ambacho kitabadilika. Yanga anapenda kutengeneza mashambulizi yao kuanzia nyuma. Anapokosekana Diarra, manake option hapo ni Metacha na yule ambaye alitoka Mtibwa.
Msheri.
Yes, Abdul Talib Msheri. Sasa wale wakiwa na mpira mguuni sio wazuri sana. Kwa hiyo kuna kitu kinapungua kwenye build up ya Yanga. Akiwepo Diarra wala haimlazimishi Aucho ku drop deeper kidogo. Ni Diarra anakuwa na masenta back wawili, wachezaji watatu wao wanatosha kabisa kutengeneza mashambulizi. Kwa hiyo timu inaonekana ina flow vizuri sana, lakini anapokosekana Diarra option hiyo inakuwa haipo. Lakini mbali na kurejea Diarra, mbali na kurejea Aziz pia, lakini hata waliopo nao wanatakiwa kupush zaidi.
Okay, juzi, I mean, ilikuwa siku mbili zilizopita kulizuka tetesi kuhusiana na kutupiwa majini. Kiungo mchezaji ambaye alicheza Dar es Salaam Young Africans Fiston Mayele alilalamika kwamba kuna baadhi ya viongozi waliweza wanamsababishia yeye asiweze kuwa kwenye ile performance ambayo ametoka nayo Dar es Salaam Young Africans. Wewe kama mchambuzi, swala kama hili ulilichukuaje ama ni nini unamshauri kama unakutana naye Fiston Mayele leo hii, nini ungependa kumshauri?
Mimi sijalichukulia vyovyote na siwezi kumshauri chochote kwa ajili ni swala jipya ile ambalo amelizua yeye. Sisi watu wa mpira hatujazoea mambo kama haya kwenye mpira. Tunajua kuna misuguano kwenye transfer hizi, mchezaji kuhama kwenda klabu hii, lakini tunachojua ni kwamba sajili ikishakamilika, transfer ishakamilika, huyu kaenda huko, ni hapo ndio hapo hapo imeisha. Face nani Mayele sidhani hata kama amepitia msuguano na Young Africans kumshinda Faisal. Lakini baada ya tu Faisal kupata transfer yake ameshakamilisha, yupo Azam, kila kitu kimeishia pale. Kwa hata Mayele kama kuna chochote ambacho kilikuwa kinaendelea baada ya yeye kukamilisha tu unasema utaratibu wake kuelekea Pyramids, kila kitu yeye na Young Africans ndio kitakiwa kiwe kimeishia pale. Sasa sijajua kwa nini mpaka leo bado kunakuwa kuna mzozo baina yake yeye na Young Africans, na hasa ukijua kuna umbali mkubwa sana kutoka Tanzania mpaka Misri. Kwa hiyo sasa, yani kwa nini isiwe labda kwa mtu kama Faisal ambao ni Kariakoo na Chamanzi tu pale, nusu saa tu ushafika, iwe Tanzania mpaka Misri?
Kama inaweza kuwa ni daraja kuelekea upande wa pili Simba?
Hakuna haja. Kama anataka kwenda Simba si anaenda tu, kwani kuna mtu ambaye atamkataza? Sio mchezaji wa Yanga tena sasa hizi. Kwa hiyo wala hakuna ulazima eti kwamba ukitaka kwenda Simba basi uwachafue viongozi wa Yanga. Hicho ni kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo kwangu mimi hakuna sababu yoyote ya Mayele kufanya kile kitu ambacho amekifanya.
Nasri, Faisal Salum, Fiston Mayele pia ni wachezaji ambao wamefika Yanga na wameulaumu uongozi wa Yanga kwamba kuna tatizo. Waswahili wanasema lisemwalo lipo kama halipo.
litakuwa linakuja. Hii imekaaje wachezaji wawili wote?
Huwezi kupinga hiyo, wale pia ni binadamu, huwezi kusema kwamba hapo perfect 100%, lakini hizo kauli za Faisal alikuwa analaumu uongozi wa Yanga kipindi ambapo ana force kuondoka Young Africans, lakini baada tu ya kuondoka hujasikia tena Faisal ameongea kauli yoyote. Kwa hiyo alichokuwa anatafuta ni kutaka kuondoka Yanga kwenda Azam, na ndio maneno yote alikuwa anamtoka, lakini baada ya kukamilisha usajili wake amekaa kimya, anacheza mpira. Kwa hiyo hata kwa Mayele pia, wewe ushaondoka kwenye taasisi, hauna mkataba nao, hakuna kitu chochote ambacho anaweza kukufanya. Sasa unaongea nini tena?
Okay, tuangalie kikosi cha Abdulrahman Benchika Simba Sports Club ambao wametoka kupata ushindi dhidi ya Geita Gold katika mchezo ambao ulichezwa CCM Kirumba jijini Mwanza. Wanaelekea mzunguko wa kwanza katika mechi yao ya mwisho dhidi ya JKT Tanzania. Performance ya Simba kwa upande wako Nasri unaionaje?
Wanatakiwa kuimarisha zaidi. Najua kuna changamoto ambazo walikuwa wanapitia, timu haichezi vizuri, bahati mbaya ndo kuna hizi match after match, back to back, hakuna muda mwingi sana wa kukaa kwenye kiwanja cha mazoezi alafu kujaribu kuimplement vitu vipya, kwa hiyo ikawa inawawia vigumu, lakini ni kitu ambacho wanatakiwa kuboresha. Sawa wanashinda, lakini kitu ambacho watu wanatakiwa kukumbuka baada ya Simba watakapocheza na JKT Tanzania, nafikiri mechi ambayo itakuwa inafuata ni dhidi ya ASEC Mimosas, mechi ya Champions League. Mtihani ambao watakupa ASEC ni mgumu zaidi ya mitihani ambayo unakutana nayo kwenye ligi yetu ya ndani, na ni mchezo ambao Simba ana uhitaji wa moja kwa moja kuweza kushinda ili kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakapita kwenye hii group stage. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ndani ya Simba anatakiwa kuviimarisha, aina ya uchezaji wao. Timu imekuwa haichezi vizuri. Tumeona mechi yao ya Geita, timu ilikuwa haina plan zaidi ya kupiga tu mipira mirefu mipira mirefu, na iliwachukua muda mwingi, haikuwalipa, lakini hatukuona kipindi ambacho Simba walibadilisha plan tofauti na hiyo kupiga mipira mirefu. Kwa hiyo ukikutana na timu ambayo ni the very best kwenye tournament kubwa kama Champions League, wakati wewe unajaribu tu plan moja na haikulipi, na mwenzako pia anapata muda wa kutesti wewe vipi, umejipanga vipi pia kiulinzi. Kwa hiyo unaweza kukuta unatoka kwenye malengo yako kirahisi sana. Kwa hiyo wamekuwa na mahesabu mazuri toka ligi irejee, wameshinda mechi zote kasoro mechi moja ambayo wamedraw na Azam, lakini performance ya timu na haswa ukijua baada ya mechi ya dhidi ya JKT inafuata mechi ya Champions League dhidi ya ASEC, kidogo bado kuna inaleta maswali kiasi fulani.
Na nini akifanye sasa Ibrahman Benchika kwenye kikosi cha Simba kuelekea katika mechi ya Champions League?
Inakuwa ngumu kwa ajili ya hakuna time kubwa sana. Hizi mechi zimeambatana ambatana sana, hakuna muda wa yeye kukasa. Lakini mi kitu ambacho naamini ni kwamba Benchika pia amepata time ya kutosha kaa na Simba. Ana zaidi ya mwezi mmoja, miezi miwili hivi. Nafikiri ana zaidi ya mechi 9 sasa ndani ya Simba, ukitoa kabisa zile mechi za Mapinduzi, hizi mechi za mashindano, hizi Champions League, sijui mechi za ligi, ameshapata kama mechi 9 hivi. Kwa hiyo ni mechi nyingi sana hizo ambazo amezipata. Nataka kuona Simba kwa ukubwa wa Simba, Simba inatakiwa iwe na plan tofauti tofauti uwanjani. Nataka kuona mipango ya timu kiuchezaji inakuwaje. Hauwezi ukawa unatumia tu plan moja ya kutegemea mipira mirefu. Nataka kuona timu ikiwa inatengeneza nafasi pia kwenye opening play. Simba wanapata magoli mengi sana kutoka kwenye set pieces, corners, sijui penalty, free kick. Kitu ambacho ni kizuri kwa ajili hata set play pia zinafanyiwa kazi mazoezini, mnatumia akili na nguvu kuweza kufanikisha kwamba mnanufaika na set pieces, lakini bado mpira muda mwingi huwa unachezwa kwenye opening play. Kutana na timu ambayo ni ina nidhamu na ipo makini kwamba isicheze madhambi mingi sana karibu na lango la goli lao, hakuna namna ambavyo unaweza ukanufaika na hizo set pieces. Kwa hiyo lazima waangalie pia kwenye haya mazingira mengine mbali na set pieces na mipira mirefu, namna gani wanaweza wakanufaika na mpira ambao unachezwa kwenye opening, namna gani ambavyo wanatengeneza nafasi kwenye opening play, safu yao ya ushambuliaji inacheza kwa maelewano kiasi gani. Kwa hiyo bado kuna vitu vingi sana vinahitajika kufanyiwa kazi kwenye kiwanja cha mazoezi, licha kwamba time inaonekana ni chache sana.
Nasri, ukija kwenye Sports Arena jana ukirejea ulisema kwamba Simba haichezi kimuunganiko, haichezi kama timu. Hii inanusa hatari gani kuelekea kwenye michuano ya CAF Champions League?
Athari yake ni kwamba wakienda kukutana na timu kama ASEC, manake pia ASEC wana quality players kama ambao walikuwepo nao Simba. Simba kwa mfano kwenye mechi hizi za ligi Saa nyingine hata kama hawachezi vizuri sana, lakini kitu ambacho kinawasaidia wao kuvuna hizi alama ni kwa ajili quality players wao ni level yao ni ya juu kushinda wapinzani wao. Kwa hiyo wanaweza wakanufaika na ubora wa wachezaji wao kwa ajili quality yao ni kubwa. Kwa hiyo wanaweza wasiwe na mchezo mzuri sana, lakini quality players wao wakawasaidia kwa ajili wanakutana na timu ambazo hawalingani nazo kwa quality. Sasa ukienda kwenye Champions League advantage hiyo unaikosa kwa ajili unakutana na timu ambayo pia ina quality players. Ili uwafunge inabidi uwazidi mipango pale kwenye uwanja, uwazidi uchezaji na jitihada na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kinachotia shaka ni hicho kwamba kwenye ligi saa nyingine mnanufaika tu kwa ajili nyie mna quality kushinda wenzenu, basi mnawadhibu, lakini kwenye Champions League advantage hiyo haiwezi kuapply.
Kwa nafasi tulizopo kwa Simba na Yanga, unadhani kwa performance ambazo wamezionyesha katika mechi mbili zilizopita tuna nafasi?
Unasema?
Tuna nafasi, Simba na Yanga wana nafasi kuqualify robo finali msimu huu?
Of course wana nafasi kwa ajili kimahesabu bado haijawa mbaya kwao. Na uzuri wa timu kama Simba ni kwamba wakishinda tu mechi zao mbili hawana haja ya kumwangalia sijui Wydad sijui ASEC. Yani wao wakishinda tu mechi zao mbili basi washapita kwenye group stage, wanaenda hatua inayofuata. Kwa hiyo bado mahesabu yanawaruhusu, lakini hata Simba hawana haja ya kuangalia matokeo ya timu zingine. Ni wao wenyewe tu washinde mechi zao mbili basi wanaenda.
Nasiri, tumalizie na hili la uwepo sajili za wachezaji wapya kutoka Simba, kutoka Yanga, kutoka Azam. Ni muda sahihi sasa wa kuwahukumu kwamba sajili zimelipa au ni muda sahihi wa kuendelea kusubiri?
Huwezi kuhukumu sajili mpya ndani ya mechi tatu, mechi mbili. Na kwa mfano kama wachezaji wa Simba wale huwezi kuwahukumu, na kitu kizuri ni kwamba wameanza vizuri, credit kwao, lakini wao wana ule ulazima wa kufanya vizuri mapema kwa ajili kwenye nafasi ambazo wameingia walitolewa watu ambao walikuwa wanazitumikia hizo nafasi. Mfano ameingia Jobe na Koblan, ni nafasi ambazo zilikuwa zinatumikiwa na Baleke pamoja na Moses, na ni wachezaji ambao walikuwa wanacheza mara kwa mara. Mfano Baleke alikuwa top scorer wa timu. Kwa hiyo kama umemuondoa top scorer wa timu unaleta mchezaji mpya, manake utakuwa una ulazima wa kuhakikisha huyo mchezaji anafunga muda huo huo, hamna tena muda wa kusubiriana. Japokuwa kiuhalisia tu utataka mchezaji apate ule muda wa kuadapt na wenzake, kuzoea mazingira na vitu kama hivyo, lakini wao hawana luxury hiyo. Kwa upande wa Young Africans nafikiri wao wana hiyo luxury. Hata Gwede labda asipoingia kwenye timu mapema, bado ana uwezo wa kumpa time zaidi ya kumsubiri kwa ajili hata aliondoka. Kwa mfano aliochukua nafasi ya Gwede amechukua nafasi ya Konkoni, sio? Konkoni alikuwa hachezi mara kwa mara na wala hakuwa na magoli yao ya kusema kwamba Yanga atamisa hayo magoli. Kwa hiyo bado Yanga anaweza akampa time Gwede kwamba hebu ingia kwenye timu taratibu taratibu, kuna Mzize hapa atafunga, sijui kuna kina Azizi, kina Max, kina Pacome wataiendesha hii club. Young Africans nafikiri wao wana hiyo luxury ya kumpa zaidi team time Gwede kwamba aingie kwenye timu taratibu taratibu, lakini kwa Simba hawana hiyo luxury ya kuwapa wachezaji wao mpya time ya kuingia kwenye timu taratibu taratibu.
Shukrani sana mzee mwenzangu.
Shukrani nawe.